Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hatma ya uchaguzi kufanyika tarehe 8 mwezi Agosti iko katika mikono ya mahakama sasa baada ya muungano wa NASA kuwasilisha kesi wakitaka zabuni kwa kampuni ya Al Gurair kutupiliwa mbali. NASA imekuwa ikipinga zabuni hiyo, ila IEBC ikashikilia msimamo kwamba uchapishaji utaendelea kama ilivyopangwa. Lakini kama anavyoarifu Nicholas Wambua, matamshi ya Jaji Mkuu David Maraga yanayosemekana kutafsiriwa visivyo huenda yakazua mjadala kuhusu mchakato huo. Maraga alinukuliwa akisema haoni sababu za uchaguzi mkuu kutofanyika Agosti tarehe 8.
Tofauti za muungano wa NASA na tume ya uchaguzi IEBC zimefika katika milango ya mahakama. NASA ikitaka mahakama kuzuia kampuni ya Dubai ya Al Gurair kuchapisha karatasi za kupiga kura kwa kima cha bilioni 2.5. Zikiwa zimesalia saa chache karatasi hizo kuanza kuchapishwa, NASA inapinga kampuni ya Al Gurair kutekeleza wajibu huo ikidai kuwa ina uhusiano na familia ya Rais Uhuru Kenyatta.
Kuna njama ambaye hata mtu mjinga anaweza kuona iko juu ya hii zabuni hii. Ndio sababu tumesema sisi hatuwezi kukubali kama NASA kuingia kwenye shimo kama tunaona kuna shimo.
There is an attempt by participants in this electoral process, that is the presidential candidate, to actually interfere with the printing of the ballot.
IEBC kwa upande wake imeweka bayana kwamba haitatupilia mbali zabuni hiyo kwa madai huenda tarehe ya uchaguzi ikaathirika.
Is housing us here.
Jaji Mkuu David Maraga aliipa tume ya uchaguzi matumaini pale aliposema kwamba hakuna uamuzi utakaotolewa na mahakama na ambao utakuwa kizuizi cha kuwa na uchaguzi Agosti 8.
The judiciary, we don't want to hamper that process. And if we interfere with that process in any way, it is going to interfere with the elections.
Lakini kizungumkuti cha sasa ni kuwa mkuu wa idara ya mahakama David Maraga anasisitiza kuwa uchaguzi lazima ufanyike jinsi ulivyoratibiwa, jambo ambalo wakosoaji wake wanadhani kuwa ni mgongano wa kimaslahi kwa sababu kesi hiyo iko mbele ya mahakama sasa.
IEBC cannot cancel the tender under law because they have already contracted and signed. The best way to invite a cancellation is when there's an order of a court, because an order of a court does not attract any damages on part of IEBC. It does not attract any sanctions, legally speaking.
Kampuni ya Al Gurair ilifaa kuanza kuchapisha karatasi za urais hapo kesho, kisha za wagombea wengine kuanza tarehe 16 mwezi Julai. Hilo sasa lipo katika mikono